Fahamu majina halisi ya wasanii maarufu wa Tanzania. Inawezekana utakuwa unayafahamu majina mengi sana ya wasanii. Yawezekana huyafahamu majina yao halisi yanaitwaje. Msanii wa kwanza ni Harmonize, wengi wanamuita Konde Boy. Jina lake kamili anaitwa Rajab Abdul Kahal. Harmonize amezaliwa tarehe 15 Machi ya mwaka 1991, ambapo pia anajulikana kama Konde Boy. Ni mwanamuziki wa Tanzania na pia ni kijana mwenye mafanikio makubwa sana. Anamiliki lebo ya music inayofahamika kama Konde Music Worldwide. Baadhi ya nyimbo alizowahi kuziimba na zikakiki kama nyimbo ya Happy Birthday, Kwangwaru aliyoimba na Diamond Platnumz, Uno, Matatizo. Msanii wa pili ni Ali Kiba. Jina lake kamili anaitwa Ali Saleh Kiba. Amezaliwa tarehe 29 Novemba ya mwaka 1986. Anayejulikana zaidi kwa jina la Ali Kiba ni msanii ambaye ni mwimbaji ambapo pia ni mtunzi. Mnamo Mei 20 mwaka 2016, kampuni ya muziki ya Sony ilitangaza kutia saini yake ili kuweza kumsaini Alikiba kuwa chini yake. Na ilipofika mnamo mwaka 2011, Alikiba alipigiwa kura kama msanii maarufu zaidi wa kuuza muziki Afrika ya Mashariki. Ilikuwa ni Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Namba 3 ni Millard Ayo. Jina lake kamili anaitwa Millard Alfred Ayo. Millard Ayo alizaliwa Arusha Januari 26 mwaka 1986 akiwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne ya mzee Alfred Ayo ambaye ni Meru wa Akeri huko Tengeru, Arusha, ambapo baba yake ni mfanyabiashara na mama yake ni mwalimu. Baada ya mama yake mzazi kuona uharaka na uelewa maridadi wa Millard Ayo, aliamua kumwanzisha shule akiwa na umri mdogo sana na hatimaye kumaliza elimu ya shule ya msingi akiwa na miaka 12 tu. Akamaliza form 4 akiwa na miaka 6 Millard Ayo. Ilipofika mwaka 2002, sehemu zote hizo yeye ndiye alikuwa mdogo kuliko wote darasani, kuanzia Patandi Primary School Tengeru hadi Akeri Secondary School na hatimaye Mbezi Beach High School. Millard Ayo ni mtangazaji wa kipindi cha Amplifier Clouds FM. Namba 4 ni Lady Jaydee. Jina lake kamili anaitwa Judith Wambura Mbibo, ambapo alizaliwa Juni 15 ya mwaka 1979. Ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao hawajawahi kuchuja kimuziki. Alianza muziki miaka ya 2000 ambapo mpaka sasa hivi ana album zipatazo 7 za muziki. Ni msanii mkongwe na mwenye mafanikio makubwa sana katika muziki. Mtu wa tano ni Rayvanny. Jina lake kamili anaitwa Raymond Shabani Mwakyusa. Alizaliwa tarehe 22 Agasti ya mwaka 1993. Anafahamika zaidi kwa jina la kisanii kama Rayvanny. Ni mmoja kati ya wasanii walio chini ya lebo ya WCB Wasafi iliyo chini ya Diamond Platnumz. Mwaka 2012 alijiunga na kundi la muziki linalofahamika kama Tip Top. Hadi ilipofikia mwaka 2015 alipata nafasi ya kujiunga rasmi na WCB Wasafi iliyo chini ya Diamond Platnumz. Mtu wa sita ni Nandy. Jina lake kamili anaitwa Faustina Charles Mfinanga. Nandy alizaliwa tarehe 9 mwaka 1992. Nandy alizaliwa Moshi, Tanzania. Mama yake akiwa ni fundi cherehani na baba yake Charles Mfinanga akiwa ni fundi makenika. Jina la Nandy limetokana na jina halisi la Nandi alilokuwa anafahamika kama Nandera. Mtu wa saba ni Nikki Mbishi. Ana majina mengi ya kisanii huyu jamaa. Anafahamika kama Nikki Mbishi, anafahamika kama Unju, anafahamika kama Baba Malcolm, anafahamika kama Zohan. Majina kemkem. Jina lake kamili anaitwa Nikas John Marwa Machuche, ndilo jina lake halisi huyu jamaa. Alizaliwa tarehe 4 Machi mwaka 1989. Baadhi ya nyimbo zake zilizowahi kuhiti ni pamoja na Sauti ya Jogoo, Playboy, Nyakati za Mashaka na Yote Sawa. Ni moja kati ya nyimbo zake bora ambazo zimewahi kupendwa na kuhiti vilivyo mjini. Msanii wa nane ni Dogo Janja. Jina lake kamili anaitwa Abdulaziz Chande. Alizaliwa tarehe 15 Septemba mwaka 1994. Aliwahi kuwa katika kikundi cha Tip Top ama kundi la muziki la Tip Top lililo chini ya kina Babu Tale. Katika muziki wake aliweza kutoka rasmi mwaka 2009 na kuwa ni mmoja kati ya wasanii maarufu sana Tanzania. Mtu wa tisa ni Zuchu. Binti huyu ni mrembo sana. Ni binti mpya aliyeweza kusainiwa WCB Wasafi. Jina lake kamili anaitwa Zuhura Othman Sudi.
Ni binti aliyesajiliwa na lebo ya WCB hivi karibuni mwaka 2020. Alizaliwa tarehe 22 Novemba ya mwaka 1993. Ni mtoto wa mwisho katika familia yenye watoto wanne na hivi karibuni ameweza kuachia albamu yake inayokwenda kwa jina la I Am Zuchu, na kama ulikuwa ufahamu ni mtoto wa Khadija Kopa. Msanii wa 10 na wa mwisho ni Jinako. Anaitwa Jinako, anafahamika kama Jinako, anafahamika kama Jiwarawara, anafahamika kama Jiwarawara Jikankara. Jina lake kamili anaitwa George Sixtus Mdemu. Alizaliwa mwezi Mei ya mwaka 1983. Jinako sio msanii tu, alishawahi kujihusisha pia na kazi za kitalii. Lakini pia sasa hivi yuko chini ya lebo ya Weusi. Pia kuna ngoma ambazo zilimtambulisha vilivyo na zilimfanya aweze kuhiti Tanzania na dunia kwa ujumla. Ngoma ya kwanza ni Mama Yeyo ambapo alimshirikisha Ben Paul ama Bernard Paulo. Ngoma ya pili ni Bado Ngware alimshirikisha Peter Msechu. Ngoma ya tatu ni Warawara na Mpira ambapo alimshirikisha Henry. Na hao ni moja kati ya watu maarufu wasanii pamoja na watu wengine ambao majina yao halisi ndivyo ambavyo yanafahamika. Kama ulikufahamu, shukrani sana leo umefahamu. Shukrani sana leo umeungana nasi, na hii ni Real Time TV. Next time unataka kuyafahamu majina halisi ya watu gani? Wanasiasa, waigizaji ama watu gani? Dondosha comment hapo ili next time tupite nao moja kwa moja. Naamini sana katika mchango wako, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili punde kitu ambacho unakihitaji tutakuletea hapa moja kwa moja. Hii ni Real Time TV. Bye bye, panapo majaliwa tutakutana tena.